Rubago ni hapa hapa Kakaboya, sio? Ndio. Jina lako nani?
Naitwa Diana Lenidi.
Ulikuwa na shida gani Diana, na Yesu amekufanyia nini?
Nilikuwa nasumbuliwa mgongo, nasikia vitu vinanichoma choma. Basi lakini niliposikia mahubiri hapa, nikawa nimeanza safari ya kuja hapa. Kamsikia Mwenyezi Mungu kwa kweli ametenda. Sasa hivi najisikia vizuri.
Makofi na vigelegele.
Alafu kingine nataka nitoe ushuhuda. Jana mtoto wangu kanipigia simu akasema, mama, nasumbuliwa nani titi. Akasema nimeenda hospitalini wakanipima kansa. Akasema kwamba tukufanyie operation. Nikasema mwanangu, kwanza msiende hospitalini kufanyia operation, kwanza zama kwenye maombi. Akasema mama ndio, na mume wangu amesema kwamba tusiende hospitalini kwanza. Naona Mwenyezi Mungu atatenda mahana maovu ni matendo aliyonitendea, namshukuru Mungu na mtoto wangu atapona.
Makofi na vigelegele. Anaitwa nani?
Judith.
Judith. Bwana Yesu, asante kwa uzima juu ya Diana. Sambamba na Diana utamponya mwanae Judith. Kazi za giza, uchawi ulikuwa umemshika mama huyu, wame katika jina la Yesu. Kanisa ilo hapo usikose kusali. Muujiza wako utakaa kabisa.
Asante. Asante na.
Nenda na uzima wako. Njoo mwingine. Jina lako nani?
Everina, natokea kijiji cha Bushumba.
Natokea wapi Evelyn? Ndio.
Mimi nimekuja hapa,
Duka hivi.
kuna kijana mmoja anasali hapa. Ugonjwa wangu wote wanaujua, nimeugua miaka mingi. Huyu kijana ameniambia tangu juzi, akasema nitakupeleka na pikipiki pale. Tumbo mara kwa mara linaniuma, sili chakula, sili kitu chochote, nikija kula mnyoo unasimama hivi. Wamesema nimeugua kansa na mguu huu unakataa kutembea, lakini tangu asubuhi nilipofika hapa, kwa jina la Yesu najisikia vizuri mimi.
Yesu.
Yesu anajibu, shangilia, Yesu anajibu. Yesu anajibu. Anajibu, anajibu. Yesu anajibu, shangilia. Yesu anajibu. Yesu anajibu.
Bas, makofi na vigelegele. Uko fiti, umepona.
Yani na mguu unasikia vizuri.
Kwa kweli.
Namshukuru Mungu.
Umekanyaga mafuta hapa?
Hamuna sijayaona.
Umepewa hela? Umetoa hela?
Hamuna hata na sadaka sijatoa.
Sikiliza maneno, waangalia, waambie jamani, miujiza ni bure.
Ni bure, ni bure, ni bure. Sijatoa kitu chochote. Hamuna.
Umepona.
Nimeomba Mungu na imani nikazama. Tangu asubuhi nimefika hapa.
Umepona.
Nimepona.
Unawaambiaje watu kijijini kwenu huko?
Nitawaambia twende kwenye kanisa lile linaponya.
Kweli kabisa. Kanani moto. Kanani moto. Unatokea wapi umesema?
Bushumba
Bushumba iko wapi?
huku chini ya Izigo.
Chini ya Izigo hapo. Yesu akuponye kabisa, magonjwa yasikurudie tena.
Amina. Amina.
Mungu wangu akawe Mungu wako.
Amina.
Waliokuchezea washindwe, wakijaribu tena maradhi ya warudie wao.
Washindwe kwa jina la Yesu. Yawarudie.
Amen.
Amina.
Nenda na uzima wako mwanangu, usikose ibada hapa. Usikose ibada. Jamani, mnaona wanapona? Hakuna maji hapa. Hakuna mafuta hapa. Nataka niwaambie, nitakuwa na mkutano mkubwa Jimkana. Nataka mlete wagonjwa kwenye vitanda, mwatoe ndorage, watanyanyuka pale. Nitakuwa na mkutano Jimkana, nitawaambia. Endelea kuangalia Robert TV. Hebu angalia watu wanapona hapo bure. Jina lako nani?
Agnes kutoka Mayondo.
Agnes, kutoka wapi? Mayondwe. Iko wapi Mayondwe? Hapa juu. Ehe, ndio. Ulikuwa unasumbuliwa na nini Agnes? Na sasa Yesu amekufanyia nini?
Nilikuwa nasumbuliwa na mguu mpaka hata kuja kukojoa na kukojoa nikiwa nimesimama kama ng'ombe.
Kama ng'ombe hivi.
Hata kwenye haja kubwa ilikuwa inanisumbua. Lakini kwa sasa naona nimechuchumaa mpaka chini, naona Yesu ameniponya.
Jamani, piga makofi.
Hallelujah.
Huyo nyanyuka. Mmeona? Sasa anakojoa kama binadamu. Mwanzo alikuwa anakojoa kama ng'ombe. Yesu anaweza hawezi? Haya ni mateso, mtu anashinda, anateseka hivyo hawezi. Wewe kama hajakupata unaona ni kazi ndogo, lakini mwenye ugonjwa inakuwaje mama? Si maumivu makali?
Sana.
Unapata shida.
Sana.
Leo Yesu amekuponya.
Ameniponya.
Akuokoe pia.
Amina.
Amina. Kanisa hili hapa.
Asante.
Ili uendelee kuisema kweli.
Amen.
Yesu asante kwa mama kutoka Mayondwe. Miujiza iko kwake, iendelee kadri anavyosimama kwenye imani katika jina la Yesu.
Amina.
Nenda na uzima wako. Bure. Njoo mwingine. Jina lako nani?
Naitwa Marcelina.
Tokea wapi?
Tokea Bushumba.
Bushumba iko wapi hapo?
Hapo Izigo.
Izigo. Tatizo lako nini?
Tatizo langu ni kifua. Kilikuwa kinanitesa tangu miaka 10.
Kwa muda gani kimekutesa?
Sasa hivi najisikia vizuri. Nainama, nainuka. Nainama, nainuka. Nilikuwa siinami. Sifanyi nini, macho yanauma. I say. Na kuona sioni vizuri sasa hivi angalau naona kuona. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kweli. Mungu ni mwema kila wakati.
Aha, ndio. Asante sana. Hebu niambie, Mungu umemuona sasa yupo?
Yupo hapa. Namshukuru sana.
Miaka 10.
Miaka 10.
Unateseka. Ni pressure, ni kama mbeba mzigo mzito.
Mzito sana.
Ulikuwa ni pressure.
Sasa hivi kifua hapana, kinabana tu.
Kinabana tu.
Na acha pumzi, pumui vizuri.
Lakini sasa hizi uko shwari.
Sasa hivi niko safi.
Jamani, Makofi na vigelegele.
namshukuru Mwenyezi Mungu.
Yesu anaponya aponye? Umetoa hela hapa?
Hapana.
Umekanyaga mafuta?
Amna.
Ni kwa jina La Yesu tu bure.
la Yesu. Anaweza.
Anaweza bure.
Ndio.
Nyinyi mnaohangaika na magudulia maji kutoka Jimkana mpaka huku, yako wapi? Umeshatembea miaka 10 na maji umeshakunywa na mafuta umeshapaka.
Vyote hivyo.
Vyote magonjwa yako pale pale.
Yako pale pale.
Wewe mwenyewe ni shahidi. Magonjwa yako pale pale. Magudulia maji mnabebelea we kwenye mabasi, madaradara wanawadanganya twende sehemu fulani, mmerudi hivyo hivyo. Angalia sasa mamale hapa bure. Mshike mkono jirani yako ambaye usidanganyike tena wewe. Amina. Yesu anaponya bure. Tafuteni madhabahu sahihi. Amponi kwa sababu hamko kwenye madhabahu sahihi. Tafuteni. Mtafuteni Mungu kwa bidii naye ataonekana kwenu. Mwanangu, mateso ya miaka 10 ya ame kwako. Wachawi waliokuwekea mzigo huo Yesu amekutua bure. Yasikurudie tena katika jina la Yesu.
Ndiyo.
Sema amina.
Amen.
Haya, usikose kanisa hilo hapa. La, mimi siendelea kabisa maana miaka 10 ni miaka mingi. Nenda na uzima wako. Jina lako?
Naitwa Jeni. Natoka Rushonga. Tatizo langu kwa nasumbuliwa miguu, kifua kinabana na kichwa unakuta kinagonga sana. Kifua unakuta kama umebeba jiwe.
Kwa miaka mingapi?
Miaka 3.
Miaka 3. Rushonga ni Bumbile hiyo sio?
Bumbile.
Ndio, visiwani huko.
Ndio, ndo nafanyia kazi huko.
Ndio. Baada ya maombezi nini kimetokea?
Mungu ni muweza na Yesu anatenda miujiza.
Miujiza.
Namshukuru.
Umeiona kwenye mwili wako.
Mwili wangu umekuwa Shwari.
shwari. Umetumia maji hapa?
Hamna.
Umekanyaga mafuta hapa?
Hamna.
Ni kwa jina La Yesu.
la Yesu.
Kanisa letu liko kule Bumbili visiwani kule. Endelea kusalia hapo. Mateso yaliyo juu yako yasikurudie tena. Uzima huu uwe sehemu ya maisha yako katika jina la Yesu.
Amina.
Anayefuata. Jina lako nani?
Jina naitwa Merines France.
Kutokea wapi Melines?
Kutoka kijiji Bugasho.
Bugasho iko wapi Bugasho?
Bumbago kule chini.
Hapo chini. Ndio, ziwani kule. Tatizo lako nini?
Tatizo nilikuwa nasumbuliwa na mkono. Nimemaliza kama miaka 3. Siwezi kupinda mkono, siwezi kuamsha mkono, lakini sasa hivi nasikia niko huru.
I say. Miaka 3 mkono ulikuwa umekaa
Yaani mkono siwezi nikaupinda, siwezi nikafanya hivi, lakini sasa hivi nafanya hivi.
I say. Mungu ni mwema.
Mungu ni mwema.
Amekuponya bure.
Ameniponya bure.
Baada ya maombezi tunashangaa kila kitu kimeondoka.
Kimeondoka.
Kazi nyingi ni za kichawi. Mnazoona shetani akikuwekea vitu ulali. Anayeweza kuvitoa sio maji, sio mafuta, ni Yesu. Mgeukieni Yesu, atawaponya bure. Unayo furaha?
Kwa kweli nina furaha kwa sababu na kitu kingine, nilikuwa na mtoto wangu huyo hapa.
Hebu nyosha mikono yako.
Mtoto nilimzaa mara ya kwanza aliingizwa damu ana miezi 3, mara ya pili wakamuingiza damu ana miezi 6, mara ya tatu wakaingizwa damu ana miezi 9.
Akamaliza mwaka mmoja na miezi 6 akaingizwa damu ya 4. Akamaliza miaka 4 tarehe 16 mwezi wa 4 akaingizwa diripo ya 5 ya damu.
I see.
Nikampeleka hospitalini, kwa hiyo walikuwa wanampeleka hospitalini wanasema kwamba mtoto ana sikoseli, lakini kia kushangaza alikuwa anaumwa mgongo pia na mguu. Tangia jana amekuja hapa jana, mimi nimekuja leo. Lakini nimemkuta hapa salama, anakimbia. Kwa kweli
Yesu ni mweza.
Yesu ni mwema.
Piga makofi na vigelegele. Amen. Wamepona bure. Sickle cell si vitu gani? Vingine ni sickle cell za kishetani, UTI za kichawi, ukimwi wa kichawi, kikohozi cha kichawi. Nyinyi mnafikiri ni hospitalini, hospitalini. Yako magonjwa hospitalini hayawezekani. Kwenye maombi inawezekana. Kapona sasa, sickle cell imeondoka tangu jana, yuko hapa anaruka ruka. Vitu vya kwenye mgongo, kwenye miguu, kwa heri. Kwa jina la Yesu autunze miujiza yenu. Bwana aendelee kuwaponya na kuwatunza katika jina la Yesu.
Amina.
Kanisa ile hapa Kanani Bible Church Kaboya, usikose ili uendelee kupata matibabu.
Hakuna shida.
Niliwaambieni kwamba mtapona, lakini mzingatie yale niliyowaambia kwamba ukifanyia operation na Yesu anakuacha kwa nesi. Nesi ni hapa. Jina lako nani?
Elena.
Kutoka wapi?
Itojo.
Itojo iko wapi?
Hapo.
Hapo juu. Tatizo lako nini Elena?
Mimi nilikuwa nasumbuliwa na mgongo na miguu.
Miaka mingapi sasa?
Miaka 2.5.
Aha, na unaendeleaje sasa?
Sasa hivi naendelea vizuri, namshukuru Mungu. Nimesimama, nilikuwa sisimami, nilikuwa sitembei, nilikuwa natembea nikiwa ninainama, nimetembelea hata na magongo karibu kipindi cha mwaka mmoja. Lakini baada ya kuwa ninahudhuria hapa maombezi na leo nimehudhuria maombezi, nimekuja na pikipiki, lakini leo namshukuru Mungu naona nimesimama. Mungu ni mwema kila wakati.
Makofi na vigelegele. Makofi na vigelegele. Watu wamepona bure hapa. Hii ni Kaboya hii. Watu wanaendelea kushuhudia hapa. Amina, amina. Yesu autunze muujiza wako uwe huru tangu leo katika jina la Yesu.
Amen.
Muda wetu unakimbia kweli kweli na watu ni wengi na bado tuna safari ya kuelekea Karagwe. Sasa sijui tusikie moja wa mwisho au anatosha. Haya. Tufanye tuishie hapo. Wewe.